WOLPER Stylish ameweza kumtambulisha mtoto wake rasmi, na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu, ameweza kutaja jina la mtoto wake na anafahamika kama Pasco. Lakini kumtambulisha huyo mtoto kumekuja na dili moja ya babu kubwa ambalo huyu mtoto ameweza kulisaini. Ebana, hii ni pongezi sana kwenda kwa WOLPER pamoja na mme wake ambaye anafahamika kama Rich Mitindo, kutokana kwamba ukianza kumbrandi mtoto akiwa mdogo, kutokana kwamba ni mtoto wa watu maarufu, inakuwa ni rahisi sana kwa mtoto kuweza kujitengenezea pesa mpaka pale maybe atakapotaka kwenda shule, inakuwa ni rahisi yeye kuweza kutoa pesa kwenye akaunti yake na kuweza kumfanyia huduma zake ambazo amekuwa akizihitaji. Sasa mtoto mapema leo ameweza kusaini deal moja kubwa na kampuni ambayo inafahamika kama Sweet Lola. In case you don't know, Sweet Lola ni moja kati ya kampuni ambayo zina makao makuu yake Sinza, mtaa wa Kumekucha, Dar es Salaam, lakini pia na makumbusho, na wanajihusisha na uuzaji wa nguo za watoto pamoja na vifaa vyote vya watoto, yani I don't know, midoli, mabegi, nini, viatu vya watoto, kila kitu cha watoto. Kwa hiyo Sweet Lola wameweza kumpa mkataba mnono mtoto wa WOLPER Stylish pamoja na Rich Mitindo mapema hii leo, na ameanza kutengeneza pesa, yani kwa maana yake mtoto anaanza kutengeneza pesa akiwa na miezi 6. Kikubwa pia ambacho ningependa nikusogeze nacho ni kwamba WOLPER Stylish mapema hii leo baada ya kuwa amesign deal la mtoto wake na Sweet Lola, hawa wauzaji wa hizi nguo za watoto, pia amepata nafasi ya kuweza kufanya interview na kuuliza baadhi ya maswali, na moja kati ya kitu ambacho ameweza kuulizwa ni swali ambalo linahusiana na ex wake, na si mwingine ni mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. Ameweza kuulizwa juu ya comment ambayo HARMONIZE alimwekea kipindi ambacho yeye amejifungua mtoto, kwamba alichukulia vipi. Lakini swali jingine pia ni ile comment ambayo aliiweka mwanadada Wema Sepetu. Sasa kwa mara ya kwanza ameulizwa kwamba Wema Sepetu ni mmoja kati ya watu ambao alikomenti kipindi umejifungua, akasema umeniacha peke yangu, yani kuonyesha the way ambavyo anasikitika maybe kutopata mtoto mpaka this time around Wema Sepetu. Na kingine alichoulizwa ni ile comment ya mtu mzima HARMONIZE. Alichokijibu mwanadada WOLPER Stylish ni kwamba kipindi hicho amejifungua hakuwa mwepesi wa kuweza kusoma comment za watu ambazo walikuwa wakiziweka kupitia katika Instagram yake au kupitia katika mitandao yake ya kijamii mingine. Yeye alikuwa ni mwepesi wa kuweza kumshika mtoto, yani akiamka akili yake ilikuwa inamfikiria mtoto kuliko simu. Kwa hiyo ni vitu vingine hakuweza kuviona au hakuweza kukutana navyo, na hakutaka kuweza kuendelea kuuliza maswali mengi yanayohusiana na mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania, kutokana kwamba historia yao ya kimahusiano sio historia nzuri sana, kutokana kwamba HARMONIZE pamoja na WOLPER waliachana kipindi ambacho HARMONIZE bado yuko chini ya Lekaleba WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Lakini baadaye hivi mtu mzima HARMONIZE akaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Sala, lakini this time around HARMONIZE tena hayuko na Sala, na baadaye hivi alikuja akajiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi na Kajala wakaachana pia. Lakini this time around pia kuna story moja kubwa ambayo ina trend ambayo nilikusogeza nayo muda si mrefu, inahusiana na HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar kuweza kutoka kimapenzi na mwanadada Yoro all the way from Rwanda, kwamba mpaka this time around yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mdada huyu ambaye ni socialite, lakini pia ni video vixen wa video tofauti tofauti nchini Rwanda, lakini pia na nje ya mipaka ya Rwanda. Tunafahamu the way ambavyo ma socialite kama unavyoona kina Vera Sidika, kama unavyoona kina Nicole Joyberry, wamekuwa ni watu ambao wanajitengenezea mpunga mrefu, kwa sababu akiitwa kwenye special appearance moja analipwa pesa nyingi sana kutokana na kile kitu ambacho anakuwa ameenda kukionyesha kwenye hiyo special appearance ambayo anakuwa amealikwa. Kwa hiyo this time around kuna vitu vingi ambavyo vina trend kinoma noma, na baadaye hivi kuna moja kati ya story ambayo ina trend kuhusiana na mwanadada Anjella, the way ambavyo hajapokea support yoyote kutoka kwa mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar pale ambapo ametangaza show yake kwamba tarehe 16 Anjella atafanya show yake na itakuwa ni kwenye uwanja wa Mkapa, lakini HARMONIZE wala mtu yeyote kutokea record label ya Konde Music Worldwide hajaonekana kuweza kutoa support ya kutosha au kuweza kupost show hiyo ambayo mwanadada Anjella ataweza kuifanya siku ya tarehe 16 mpaka tarehe 18, na itakuwa ni Moja kati ya makampuni ambayo yameweza kuandaa kama kiji afra fulani hivi au imeandaa kama kikongamano fulani kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa pia ambacho nategemea kwamba una maoni yako utaweza kuyafanyeje. Utandropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishayabonyeza utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na ukishayabonyeza kubadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yakawa colorless, hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile infotainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mpaka this time around kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, most especially kwa upande wa mtu mzima Harmonize, Monenga, Jesh Tembo, Rajabu Abdulkahal ambaye this time around yuko nchini Marekani. Yuko Marekani kwa ajili ya nini? Yuko Marekani kwa ajili ya tour yake ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour ambayo itamfanya yeye aweze kutembelea Marekani nzima, lakini aende Europe pia, na itamfanya yeye aweze kurudi Afrika, na hiyo itakuwa ni tarehe 8 ambako atafanya show yake kule Sierra Leone. Sasa najua kuna vitu vingi unapenda uvifahamu kuhusiana na tour hii ya mtu mzima Harmonize, Monenga, Jesh Tembo, Rajabu Abdulkahali, namzungumzia yule itimeka wa ngoma ya Teacher ambayo mpaka this time around imetazamwa na watu zaidi ya milioni 3 katika mtandao wa YouTube, lakini imetazamwa na watu milioni 4 katika mtandao wa YouTube ikiwa imekaa namba 5 on trending, lakini ilipandishwa wiki mbili zilizopita katika mtandao huo, imepata likes zaidi ya 60,000 na dislike 3,900, na ilipandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000, huku ikiwa imedropshiwa zaidi ya comments 9,800. Na kikubwa pia ambacho nakitegemea kutoka kwako, nategemea kwamba utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, kule kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Shout out kwa wanetu ambao mmekuwa mkishow love, na mimi sionage tabu kuweza kuwapa shout out moja kwa moja hewani wanetu ambao mmekuwa mkicomment kwenye comment section, ambao mmekuwa mkishare kazi zetu. Shout out nyingi ziende kwa LM41, shout out nyingi ziende kwa Shamila Kasamaru, shout out nyingi pia ziende kwa Bongo True, shout out nyingi ziende kwa Isaac Esau, shout out nyingi ziende kwa Isaac PL Amul, shout out nyingi ziende kwa Naima na Joe, shout out nyingi ziende kwa Jahao Swade, shout out nyingi ziende kwa Faraja Isaac, Salumu Alijabur, shout out nyingi ziende kwa Biamungu Nene, shout out nyingi ziende kwa Mildred Ajiambo, shout out nyingi ziende kwa Kid Skila, shout out nyingi ziende kwa Sakina Abdallah, shout out nyingi ziende kwa Taf Shayo, shout out nyingi ziende kwa Nancy Ndugu, shout out nyingi ziende kwa Ana Gaspar, lakini pia shout out nyingi ziende kwa Zaki Ndauki, shout out nyingi ziende kwa Aisha Adam, shout out nyingi ziende kwa Nelinali Sign Kisidula, shout out nyingi ziende pia kwa Francisco Njeje. Ni moja kati ya watu ambao mmekuwa mkicomment kwenye comment section na sisi tumekuwa tukirecognize kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa ni moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukiona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tushajiunga na sisi na zile entertainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Bana, mimi sina mengi na sign out. Boom shakalaka.